Wasukuma wazuri.
Kusa.
Yule namheshimu. We, samanini. We.
Emedi PhD.
Yule naye katumika sana, sitaki. Katumika sana.
Emedi katumika sana.
Toka nakuwa mtoto nasikia alikuwa kipindi hicho aliko mtoto anajiita Chapa Ilale. Sasa hizi unajua anajiitaje, ana majina we siwezi. Kawa.
Na mtu. Diamond Platnumz.
Yule sio mweupe.
Alikiba.
Yule shehe yule no comment.
Alikiba no. Kweli.
Shehe yule.
Kwa nini
Kwanza natakiwa yeye mweupe. Nadhani wote si mnajua. Ukishakuwa mweupe tu umenivuruga.
mweupe?
Vingine niachie mimi. Vyanzo vya kuaminika.
Mitandaoni vinasema kwamba Unstoppable Pendeza na Dulla Makabila ni pika pakua. Kwani ya kweli au sio ya kweli?
Mimi sio kweli. Mimi ndo inategemea umejigawaje. Sometimes moja inaweza kukuponyoka kweli, sometimes unaweza ukaenda nayo.
Mbona kama Unstoppable kitu shape kimekuwa ghafla ghafla hivi? Mbona ni kweli kwamba umefanya surgery ya shape?
Kwa hiyo nataka kusemaje? Yes, lakini kwa sasa hivi haiko hivyo.
Yes, bwana, niko na Unstoppable Pendeza, msanii wa muziki wa Bongo Flava, mwigizaji na mfanyabiashara pia. Lakini kasikosei ni Msukuma. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kama
Kine. Mola sana.
Umependeza sana.
Asante, shukuru.
Mara ya kwanza naona Msukuma piskali kama wewe. Wazuri tu kwa uso au wazuri vyote vyote?
Kila kitu kwa roho, kwa tabia, yeah, kwa kila kitu.
Kweli.
Wewe mwenyewe unajua sifa ya Wasukuma. Kasoro yetu ni ushamba tu.
Shamba eh? Kumbe nyiwe shamba sana.
Sana.
Dina, umesikia kumbe nyiwe shamba?
Sana.
Okay, hongera sana. Naona unazidi kunawili, inamaanisha hapa maisha hata uliye naye sasa hivi maisha yanazidi kunoga.
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Huwa wanasema hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo hata hakuna matatizo ambayo hayafiki mwisho. Yeah.
Lakini tumpe maua mtu uliye naye au tumtaje?
Yeah. Nani?
Tumpe maua Dulla Makabila.
Kwa sababu gani mna
Naona kabisa najua, unajua hata kama mziki ufanye vizuri, hata kama pesa uwe nazo, ukiwa na mwanaume ambaye hakuweki safi, huwezi onekana vizuri kama ulivyo. Yaani mpaka unaonekana kuwa mzuri namna hii, ina maana Dulla Makabila.
Sasa si inabidi mimi ndo nikutajie, sio wewe unitajie mimi.
Sasa si mimi naeleza kutokana na nayoona mitandaoni Unstoppable.
Unayaona mimi nimekwambia? Kuna sehemu nimethibitisha? Wapi nimeshaongea? Wewe ndo unaniambia. Itakiwa mimi ndo uniulize vyanzo vya kuaminika.
Vyanzo vya kuaminika vinasema. Mitandaoni vinasema kwamba Unstoppable Pendeza na Dulla Makabila ni pika pakua. Kwani ya kweli au sio ya kweli?
Mimi sio kweli. Mimi ndo nasikia kwako.
Sio kweli. Kweli.
Wallahi. Sio kweli.
Unajua mwezi mtukufu alafu wewe mtoto wa Kiislamu.
Ndio, sasa kwa nini kuficha? Sio kweli. Sio kweli.
Unstoppable bado uko na divorce au vipi?
Afu sishai kuambia sijai kumuona.
Divorce.
Yeah, sijai kuonana.
Kweli.
Yeye muulizeni, sijai kuonana naye.
Ila Dulla
Yule mshikaji wangu mwanangu sana.
mshikaji. Ushikaji kuna aina nyingi ya ushikaji Unstoppable. Ni mshikaji kivipi?
Mshikaji wangu tu kama walivyo washikaji wengine kina mapromo.
Okay. Hongera sana. Naona pia kwenye mziki unafanya poa. Kwenye filamu unafanya poa. Biashara pia unafanya. Waswahili wanasemaga mshika mawili mmoja umponyoka. Wewe kwa upande wako hii slogan imekaaje? Ni kweli au unaona ni mambo tu ya kutunga?
Inategemea umejigawaje. Sometimes moja inaweza kukuponyoka kweli, sometimes unaweza ukaenda nayo.
Ndio.
Ehe, kwa mimi tena sio kwamba nilikuwa nimeshika mawili, nilikuwa nimeshika matatu. Nilikuwa na studio na Pendeza's Hair, mara niimbe, huku niigize. Kwa hiyo ni lazima kitaniponyoka vinne hivyo.
Ulivyozungumzia Pendeza Zee hapo umenikumbusha kitu. Hivi Pendeza, wakati mwingine labda tunapigwa na wasanii wenzio. Wewe unauza nywele hizo na hayo masuala ya urembo urembo. Majuzi tu tulisikia Nandy anatuambia akiwa na yule kama sijui anaitwa Uncle T kwamba amenunua nywele za milioni 20. Ni kweli katika ulimwengu wa kupendeza na kuuza hayo maurembo urembo zipo wigi ya hizo nywele za milioni 20?
Ni kweli. Inategemea ni wewe umejibrand vipi. Kwa sababu wali maharage huwa ni ule ule, lakini unaenda ukaenda hotelini huko ukanunua 12,000, huku ukanunua shilingi 3,000. Ni wewe tu umetengenezaje nywele yako, unataka iuzwe shilingi ngapi? Umeipa thamani gani? Thamani ya mtu hujipa mwenyewe na thamani ya biashara huipa mwenye biashara yake. Kwa hiyo huyu anayeuza nywele laki, 400,000, milioni 1 hadi milioni 20, kila mtu anajua anataka nini na kakitoa wapi na anapambania nini.
Siku zote huwezi kusubiri mtu akuthaminishe. Sana sana utachelewa tu. Yeah.
Okay. Na miongoni mwa vitu ambavyo viliwastua watu wengi sana hapa kati. Mimi napendaga kuwa mkweli, mimi sipendagi unafiki. Hapa kati baada ya wewe kuposti posti vipicha picha fulani hivi, kuna trending tulianza, kuna vitu tulianza kuviona kwenye comment. Mbona kama Unstoppable kitu shape kimekuwa ghafla ghafla hivi? Mbona kama muonekano umekuwa tofauti ghafla? Mbona kama kafungasha sana tofauti na tulivyomjua hapo before?
Kwa hiyo unataka kusema nini? Kwa hiyo unataka kusemaje? Ehe.
Sasa mimi nasema kuhusiana na kauli za watu kwamba huyo naye kaenda Mloganzila. Ni kweli kwamba umefanya surgery ya shape au ni mwili wako au kigodoro unavaa?
Kwa kigodoro sivai. Alafu kingine Mungu hawezi kukunyima vyote jamani. Sina weupe hata shepu nikose.
Huu uzuri si umepewa?
Ya, alhamdulillah, mshukuru Mungu. Sijafanya chochote, sijafanya surgery, sijaenda popote. Mi nafikiri tu uko mwanzoni nilikuwa najinyima mwenyewe, sikuridhika, sikutulia, sikurelax, lakini mimi huwa nina shape muda mrefu. Mungu kanijalia mashallah, muda mrefu niko vizuri tu. Ni vile tu nilikuwa sijatulia, mambo mengi, utoto, usichana, ujana, foolish age vilikuwa vinamaliza muda wa kupumzika.
Pendeza amewahi kudate na mwanaume ambaye alishawahi kumdanganya kuhusu kumfungulia biashara au kumlipia kodi, kumpa gari?
Ambaka kanidanganya.
Ulishawahi kudate na wewe mwanaume ambaye alikuwa anakupa ahadi za uongo?
Wanaume waongo wapo. Ila ukishaangalia sura ya Kisukuma unanidanganyaje? Yaani bora usiseme. Ehe, mimi ni ngumu sana kuniingia. Yaani kuniingia ati nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi bro. Ah, ugomvi wake sijui utakuwaje.
Hivi Pendeza, unaamini kwamba Diamond anaweza kashindwa kumlipia mwanamke kodi?
Hamna uongo, anaweza.
Vipi? Mbona hapa kati kuna trending alitrend sana mitandaoni, yule binti wa South anasema Diamond alimdanganya kumlipia kodi. Unahisi ni za ukweli au aliamua tu kumchafua Diamond?
Yeye ndo itakuwa alijidanganya au hakujiweka ile ili alipiwe kodi. Unajua mwanaume mwenyewe anaangalia ni nani amlipie kodi. Mwanaume mwenyewe anaangalia ni nani amnunulie gari. Mwanaume anaangalia ni nani amfungulie biashara. From nowhere tu unakuja kichwa yako maji inawaza tu kujisnap, sijui ufanye nini, mtu akapoteze pesa yake. Hamna mwanaume mpumbavu kiasi hicho. Hata mimi ningekuwa Diamond nisingefungulia, nisingelipa kodi, nisingefungua biashara, nisingefanya chochote. Yeah.
Hivyo
Unaangalia huyu mwanamke ana akili au kichwa maji? Hakuona chochote, hakuona chochote ambacho atafaidika kupitia mwanamke yule. Kwa nini aekeze? Mwanaume anaangalia. Kula hela mwanaume ngumu nyie. Kula hela mwanaume paka anasema wewe ni mwanamke wangu sasa nakulipia kodi na kufungulia biashara na nakununulia na gari. Bro, unatakiwa wewe mwanamke kweli kweli.
Hivi pesa zako zinatokana na labda hawa mabosi ambao nyinyi mnawaitaje tena? Masponsor?
Kwa sababu gani?
Nauliza.
Zinatokana kama watu wengine tu wanavyopatikana pesa zao. Kila mtu ana siri ya mafanikio yake. Unaambia hivi usimuonyeshe ng'ombe anayekupa maziwa, utampa sumu amuue. Why mimi nije niongee?
Au na wewe ni kijumbe? Au na wewe ni kijumbe?
Ah, kwa sababu sijai kuchezesha michezo na wala michezo sichezi.
Nimewahi kusoma comment kwenye page yako, mtu mmoja anasema huu ndio Chief Goodlove wa kike.
Wacha.
Kwamba eti una pesa nyingi lakini hazifahamiki kwamba huwa unazitoa wapi.
Kwa wanaonijua wanajua zinatokea wapi. Kwa msionijua endeleeni kutokujua hivyo hivyo. Mnataka kuniua, mnataka nichinje?
Kwa Tanzania hii Unstoppable Pendeza, msanii ambaye ana viwango vya kudate naye ni nani?
Kwanza natakiwa awe mweupe. Nadhani wote si mnajua. Ukishakuwa mweupe tu umenivuruga.
Mweupe.
Vingine niachie mimi.
Lakini kwanza,
Uwe mweupe.
kwa hiyo kwa haraka haraka hapa tukitazama tu haraka haraka ni kama msanii gani?
Yeyote tu alijua, ukiona huyu ni mweupe jua huyu akienda akitupa nyavu zake kwa Pendeza Pendeza hawezi kukataa kiurahisi. Yule ukiwa mweusi jua ninakudanganya.
Kusa,
Ah, yule namheshimu. We, samanini. We.
Emedi PhD.
Ah, yule naye katumika sana, sitaki. Katumika sana.
Emedi katumika sana.
Ah, toka na kuwa mtoto nasikia alikuwa kipindi hicho aliko mtoto anajiita Chapa Ilale. Sasa hizi unajua anajiitaje na majina we siwezi.
Romy Girls,
Nani yule mume wa mtu kaoa?
Diamond Platnumz,
Ah, yule sio mweupe.
Alikiba.
Ah, yule shehe yule no comment.
Alikiba no.
Kweli?
Shehe yule.
Kwa nini no comment kwa Alikiba?
Eh?
Kwa nini no comment?
Na yule baba waga mstaarabu sana, siwezi kuongea chochote, anaga masiara, anaga matani. And hanaga skendo skendo zozote. Kwa hiyo hata siwezi kumtania.
Ni sifa gani ambayo Unstoppable Pendeza nayo ya kipekee kama mwanamke?
Ya kipekee. Sasa ninazo nyingi, sio moja. Eh? Na ulimi.
Ulimi eh?
Unaelewa ninamaanisha nini? Eh? Eh?
Sijaelewa vizuri.
Na maana ya kuwa najua kuzungumza na watu kwamba huyu ni nani, natakiwa niongee naye nini na kwa wakati gani.
Naona ulimi wako umependeza.
Achana na hivyo sasa, mimi sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha najua na kauli za kike.
Sawa, nishaelewa. Lakini mimi nasema naona ulimi wako umependeza.
Yeah, shukran.
Unaweza ukatoa elimu kidogo kwa watu wajue hicho nini? Sitaki kukizungumzia.
Kwani mimi nilipewa elimu na nani?
Uliweka mwenyewe.
Mimi mwenyewe sikupewa elimu.
Ni nini? Gharama yake ikoje kuweka hicho?
Gharama yake.
Kinaitwaje hicho kwanza? Kipini au kinaitwaje?
Hivyo hivyo.
Kigorodi, kipini au okay.
Hivyo hivyo.
Gharama yake ni shilingi ngapi kuweka?
Sio expensive sana. Mtu yoyote anaweza kuafford.
Unaweza kuweka lakini labda kina material tofauti.
Nishasahau muda mrefu.
Ni cha dhahabu, ni cha silver, ni silver.
Almost silver. Almost 4 years.
Umeweka.
Muda mrefu.
Ni urembo tu au kina maana?
Oh, sijui ka Google.
Ah, kumbe.
Hapana, kwa nini? Si nishaambia sifa yangu na ulimi mzuri, kwa hiyo nimeamua kuupamba vizuri.
Ndio.
Ni kama tu wengine wanavyovaa cheni, hereni kwenye masikio, ndio mimi napenda hivyo.
Okay. Unstoppable, unapenda nini kutoka kwa Harmonize?
Kwa nini kwa Harmonize?
Nimeuliza tu kama msanii mwenzio. Nini hasa ambacho kinakuvutia kwake?
Kuna kitu kinanijia kichwani. Siko mimi ni number one.
Sema tu.
Nini? The way anavyo flow.
Ah, anavyo kwenye ngoma. Ndio unampenda sana.
Yes, ana flow vizuri.
Okay, rafiki yako msafi ni nani? Rafiki yako msafi sana.
Msafi sana. Msafi sana.
Yani ule ambaye unajua kabisa kwamba huyu rafiki yangu bwana huyu msafi sana, yani mimi mwenyewe kuna wakati hadi ananikera usafi wake.
Nina rafiki msafi sana lakini wanakuwaga nasikia wana matatizo ya akili. Akiona hata hivi nini sijui wanaitwaje sijui nini yeye atoe.
Lazima atoe.
Sasa yule too much yule. Ndio huyo unamtaka kunimtaje?
Unaweza kumtaja hata jina lake.
Yupo ila siwezi kumtaja.
Nini ambacho nakipenda kwa Kajala?
Mazoezi, anafanya mazoezi.
Na hapa kati nilikuona na umeanza kwenda gym.
Sijaacha pia.
Unaendelea.
Yeah.
Inawezekana ndio siri ya kweli.
Ehe. Napenda vingi toka kwake. Ana udongo mzuri, anazidi kuwa mrembo. Kila anavyozidi kukua anazidi kuwa mrembo, mashallah.
Unstoppable, natamani kuwa na mtoto kwa sasa.
Mimi mtoto naye.
Mmoja. Unatamani kuongeza mwingine?
Not now.
Unatamani ndoa?
Ni ndoto ya kila mwanamke. Anatamani ndoa.
Kati ya wazee na vijana unaonaje? Ladha ni ile?
Wazee wana mahaba sana. Unajua mzee anakutreat kama mtoto. Mzee anakutreat like a princess. Sio, unaelewa? Yaani mzee akiamua wewe ujione hii dunia umeshushwa, umezaliwa, sio umefanyaje, mzee hashindwi hii kazi. Vijana ni stress tu. Lazima mnaweza mkaongea vizuri saa hizi hapa unampigia simu, akamwambia subiri subiri nakupigia. Subiri vipi? Unajua mtu anataka kukwambia nini?
Na kwa wale mambo ya Bukoba wazee je?
Bukoba yapi? Ipi? Sijaelewa.
Si mambo yale sasa ya ndoa ya.
Yapi?
Wazee wako vizuri kama
Wazee wa siku hizi ndo vijana wa zamani ujue.
kweli eh?
Wazee wa siku hizi vijana wa zamani wako vizuri, wanaopiga mwingi.
Ni msanii gani ambaye unatamani mwaka huu usiishe bila yeye kupata ndoa? Msanii mwenzako ambaye unatamani huu mwaka usiishe, au wa kike au wa kiume, lakini unatamani huu mwaka usiishe bila yeye kupata ndoa.
Zuchu na Diamond.
Zuchu na Diamond. Kwa nini?
Kwa sababu nahisi wataziba midomo watu wengi, kwa sababu saizi kila mtu hawa wania hawezi kuoana. Yaani natamani waoe wazibe vidomodomo wale wote ambao wanasema hawa.
Lakini unaamini kwamba Zuchu na Diamond wanaendana?
Yeah, sana.
Kwa upande wako?
Sana.
Kweli?
Sana kwa asilimia kubwa.
Okay, ngoma mpya lini?
After Ramadan.